And or true story, yani kwamba ni hadithi ya ukweli. Na hii kitu bwana unaipata kule ndani ya idara ya Acheche Karakomita Alikoma na Agri, maili zipatazo kama 2500 kutoka katika pwani ya nchi ya Marekani. Bwana, kitu wanakiita Enemy Within, adui ndani yako ama adui ndani yake. Kitu kimechezwa hapa ni mwaka 1941, yani kwa maana ni kama kastori fulani hivi. Ni katika moja kati ya visiwa ambavyo vinapatikana katika bahari ya Pacific, ni maili 2500 karibu na pwani ya nchi ya Marekani.
Take my back, huh?
Yeah, I don't think
Haya bwana, siku nyingine ungekuja na farasi.
Then I guess you're stuck with me then.
Na kulikuwa kuna vitu vingi walikuwa wanavileta leo hapa, na huyu bwana ndiye aliweza kuwaletea hivyo vitu. Ilikuwa ni
Then I guess you're stuck with me then.
na huyu bwana anaombwa siku nyingine angekuwa anakuja na farasi, hata farasi wangekuwa anawasaidia kukokota hivi vitu ambavyo huyu bwana analeta hapa.
see. Good.
Huyu ni mzungu anawaletea mahitaji au mwana katika kisiwa ambacho kipo takriban maili 2500 karibu na pwani ya nchi ya Marekani.
Who loves the quiet life? You are.
Bwana, vile vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji, betri nini hivi hapa.
Ingenuity through struggle.
Anashukuru sana kwa kuweza kupewa hizo betri. Anamwambia asante, nashukuru kwa kuweza kunipatia betri hizi.
Making something cool?
Sasa kaulizwa, vipi bwana, unaweza tengeneza hivi vitu yako? Akasema yes, yaani kwa sasa hivi nitatengeneza vizuri tu.
For those?
Yeah, sure.
Thank you.
Aliomba ndizi moja, akaambiwa haya chukua. Akatoka hapo akaelekea kwa kuuliza mabinti hao.
A question.
Anasema nataka nikuulizeni maswali, tena ni zaidi ya swali.
Out.
Akaambiwa haya sawa, spit it out.
I'm looking for a linen.
Jamani, natafuta linen kwa ajili ya kupata kama chambo.
But you know, I've had an idea to wrap it around.
Absolutely not.
Anasema kwa sasa hivi siwezi kukupa, ila tupe muda tutakutengenezea.
Leave it with us.
Leave it with us. Wewe tuachie tu, alafu tutakufanyia hiyo kazi.
New additions. Okay, let's have a look. Anything else?
Kuna kingine?
All right, leave it with me.
Anasema hamna.
I'll see you.
Basi mimi nenda, see you in a week. Huyu bwana mara nyingi analeta bidhaa katika kisiwa. Ni kisiwa ambacho kipo maili 2500 kutoka katika pwani ya nchi ya Marekani. Wakazi wa maeneo haya asili yake ndo kama unaweza kuona wanafanana kama Wachina fulani, kama Wajapani fulani. Hawa ndio wenye asili wa kisiwa hiki, na imani kwa sasa visiwa vyote hivi viko chini ya nchi ya Marekani, yani vinaangaliwa chini ya usimamizi wa nchi hiyo. Kwa sasa hivi vinatawaliwa na nchi ya Marekani, lakini enzi hizo walikuwa wanajitawala wenyewe. Hii ni mwaka 1941, nadhani kabla wa Marekani hawajachukua eneo hili, kwa sababu baada ya vita pili ya dunia Wamarekani walichukua pia Hawaii wakaifanya ni koloni yao, na mpaka leo hii Hawaii iko chini ya Marekani, lakini watu wa pale wana asili kama ya Uchina na Ujapani, na Wachina wanasema vile visiwa ni vya kwao. Oh, huyu jamaa katika utengenezaji wa nyumba bwana kajiumiza, na anajua hizi nuksi za mchana mchana hizi, kwa sababu kuna watu walikuwa wanafanya mapenzi hapa.
Sorry, you got.
Da, mara jamaa akawaingilia ndani ghafla tu binivu.
Off with her.
Dogo anazingua.
Well, just let her help you then.
I don't need her help.
Okay then.
Anasema sihitaji msaada wote.
Yeah.
Sasa kama hataji msaada wote, bwana anakuja kuleta vurugu. Ameumia eti, anasema kwamba hawa walikuwa wanafanya mapenzi ndani, ndio sababu ya yeye kuumia. Yaani wamemletea nuksi. Mambo gani haya? Do. Sasa ilibidi hata watulizwe. Lakini mdomo kazidisha huyu jamaa.
Watch what you say about my girl.
Angalia maneno yako, usije ukamsema vibaya mke wangu. Kapewa.
I'm sorry.
Au samani.
I'm sorry.
Sikuwa na maana kwamba ni muumizi huyu jamaa. Hey! Mamangu huyu jamaa analeta vurugu. Jamaa hataki kusikia. Analeta vurugu. Mama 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 mama.
Enough.
Basi inatosha, inatosha, inatosha. Alijaribu kuomba ya kwamba wasilete vurugu yote, basi inatosha. Wasipigane kelele na wasigombane, inatosha. Enough.
To say for yourself.
I told you I was sorry.
Nimekwambia jamani, samani.
About Lonnie.
Sikutaka nilete bahati mbaya ama yani matatizo wala nini.
You know who I am.
Unanifahamu mimi ni nani?
Is who my grandfather was.
Na unanifahamu kabisa kwamba yule mwanamke ni nani wangu tokea enzi hizo. Babake alishasema kwamba mimi ni muoe.
Everyone appreciates what your family.
Kwa hiyo sasa kumbe zilikuwa ni chuki binafsi pia katika swala zima na mapenzi. Jamaa alikuwa anasema eti yule mwanamke alikuwa ni wa kwake, ila mshikaji ndio kaingilia mapenzi.
Of us.
No will be killed or banished for a simple misunderstanding.
Jamani, tusianze kuumizana na kuleteana matatizo eti kwa jambo dogo tu.
Him again.
Maana hilo ni jambo dogo, lakini nyinyi mnataka kuleteana matatizo hapa. Mimi nisingependa iwe hivyo.
Hey, I'm not a fisherman.
Sikilizeni, nataka niwaambie kitu. Mimi sio mvuvi. Dogo ana mind kwa sababu eti yule mwanamke sio. Muombe samani. Muombe samani mwenzako, umemkosea. Kwanza umemvamia chumbani kwake.
That's it?
Alisema unataka nimuombe samani tena? Kwa nini?
He shirks on me.
Cha kwanza amenichukulia mwanamke wangu.
That's
Amenitaibu kijiji kizima. Ngoja, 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 ngoja.
don't be.
Achana naye. Alijaribu kumuomba kwamba asigombane naye, amwache kama ilivyo. Sometimes ni kwamba kukataliwa ni kitu kibaya mno. Da, demu wake kachukuliwa, kupigwa kapigwa. Wenzake wako wanafurahi, kila mmoja akiona wa kwake, yeye anaamua kunywa pombe. Lakini hata wasiokuwa na wake walikuwa wanapiga mziki hapa.
Spencer, but you are never this bad. What's going on in that head of yours?
Hebu naomba kwanza, kitu gani kinachoendelea kwa hao wawili?
He thinks I'm weak.
Don't
Unajua huyu mmoja anajiona kwamba yeye ni mbabe, alafu anafikiri kwamba mimi ni mpuzi.
Haku did hit him. People are angry.
Anasema Haku amempiga ule mshikaji, basi mshikaji kakasirika kweli kweli, sio mchezo. Na analeta vurugu.
You are
Anasema ugomvi haujaisha.
I'm a hunter, not a leader.
Mimi ni mwindaji. I'm not a leader.
leaders.
Sasa mimi sio mwindaji, yani mimi ni mwindaji lakini sio kiongozi.
If there's
Kwa hiyo anajaribu kuwaambia kwamba mimi ni mwindaji na sio kiongozi, kwa maana hiyo hawezi kusaidia matatizo yao. Alijaribu kuambia, nimejaribu kuwaweka sawa, lakini inaonekana kama hawataki kusikia. Sasa sijui ni wafanyaje labda. Leo anatafuta kitoweo kwa mara nyingine tena wakiwa katika maeneo haya.
Not even working.
Wanaishi kwa kula nyama, pia hata samaki na vitu vingine ambavyo vinaletwa na jamaa zao.
I'm out.
Hebu subiri kwanza kidogo. Wakiwa katika swala la uvuvi, wakiwa wako kama watatu hivi, walianza kuhisi kama kuna mlio wa ndege. Nakumbuka kwamba hii ni mwaka 1941 vita ilipoweza kuanza, vita ya pili ya dunia. Kipindi kwa Wajerumani walikuwa wanapambana na mataifa yote na Wamarekani pia walikuwa wanapambana. Ndege imedondoka mbele yao. Wamarekani walikuwa wanapigana na Wajapani, na hii ilikuwa sio mbali sana na sehemu ambako vita ilikuwa inaendelea. Muona balaa hilo sasa. Mmoja ilibidi ajitose aende akaangalie kuna nini katika ile ndege, na bahati nzuri aliweza kuona kuna mmoja kati ya mapilot walimsaidia wakamtoa katika maji, na sasa wanampeleka sehemu kidogo.
Lonnie, clear the table.
Hebu mweke juu ya meza, mweke juu ya meza. Walihamisha vitu haraka sana juu ya meza na wakamweka huyu bwana ambaye alikuwa ni pilot.
Na huenda alikuwa ametoka katika uwanja vita kwa sababu alikuwa ni pilot wa ndege ya kivita.
Go out.
Ndege ya kivita imepata majanga karibu na maeneo ya kisiwa. Sasa hivi ni vitu ambavyo ilibidi wamvue na huyu bwana ilibidi aje kuvicheki hivi vitu. Ilikuwa ni maxi ama maski. Nikisema maxi yani maana yake ni alama, lakini nikisema maski yani maana yake ni kitu cha kuvaa.
You can come in now.
Alisema mnaweza mkaingia ndani sasa. Mama alikuwa anamtibia yule bwana na aliwaomba hawa watoke nje. Na baada ya kumaliza kile ambacho alikuwa anakifanya, aliwaomba waingie ndani, wamcheki mgonjwa wao.
He looks in bad shape.
Inaonekana kwamba hayuko katika hali nzuri.
Worse than he is.
Ni kweli, hayuko katika hali nzuri sana.
Shin. His ribs may be broken.
Inaonekana viungo vyake vimevunjika, kwa mfano kama mkono na eneo la bega.
And face.
Lakini tumeweza kuona hatuna hata bandage ama ile piopio ya kuweza kumweka ama muhogo. Na ameumia kichwani.
Do you know where you are?
Sasa akaulizwa, unafahamu wewe wapi ulipo?
You are on Niihau.
Sasa nataka nikwambie uko katika eneo gani. Upo katika kisiwa kinaitwa Niihau.
なんでここにいるんだ。
Ujamaa anazungumza Kijapani.
Okay. So he can talk. We just can't understand him.
Anasema anaweza kuzungumza lakini hatuelewi kile ambacho sasa tunazungumza, ni Mjapani. Sasa wakauliza Yoshio yuko wapi? Labda wamtafute Yoshio. Yeye ni mwenye asili ya Kijapani, anaweza kuja kuzungumza na huyu bwana. Yoshio aliitwa faster ili aje kuzungumza na huyu mgeni. Waliweza kumsaidia baada ya kupata majanga ya ajali ya ndege. Na kama ingedondoka umbali kidogo mrefu ingekuwa ni ngumu kumsaidia. Yoshio anakuja.
大丈夫ですよ。
Alizungumza naye Kijapani. Alimwambia, hebu niambie ndugu yangu, hali yako ikoje?
日本
Alisema hapa ni Niihau ama ni nini?
ハワイ人です。原田芳雄と言います。
Aliambiwa katika mikono salama sana. Yaani wala usiogope. Upo katika mikono salama na upo katika hali nzuri, kila kitu kiko sawa.
です。
今どこにいるかわかりますか？
ニーハオ島ですよね。
Sasa akasema hapa kama ni hao, je, kuna usafiri wote wa mimi kuondoka?
私の機体は
Anataka kuondoka, anataka kuondoka. Anaomba kama kuna uwezekano wa yeye kupata nafasi ya kuondoka, angeondoka.
です。
Kwa sababu
書類
ameacha jeshi lake nyuma, kwa hiyo alikuwa anaomba msaada.
In his jacket?
Kwa hiyo anaomba jaketi yake. Anasema katika jaketi yake kulikuwa kuna karatasi, anauliza kama kuna karatasi yote. Anasema kama kuna karatasi zipo kule katika meli yake ama katika ndege. Sasa akaambiwa, bwana, umekutwa kweli, lakini hakuna karatasi yote ambayo imeweza kukutwa na yeye.
そのおっしゃってる。
Kwa hiyo alikuwa anataka karatasi zake. Na sisi tumeona wakati anatolewa pale kuna karatasi ilimtoka, na ile karatasi ilikuwa kama picha ya familia. Kwa hiyo ilikuwa ni kila kitu kwake. Alikuwa anahitaji ile karatasi.
で作戦に参加していました。
Anaomba iwapo kama wanaweza kumpatia hiyo karatasi, kama wanaweza wakaenda kumchukulia,
敵の反撃に遭い、
itapendeza zaidi.
燃料タンクに被弾しました。
被弾、撃ち落とされたってことですか？どこに向かってたんですか？
真珠湾です。
Anasema tulikuwa katika uwanja wa vita. Mimi bahati mbaya nikapata majanga injini yangu. Yaani injini imefeli.
開戦したんです。
Lakini anaomba haraka wamsaidie ili aweze kuondoka.
Well,
Kama kuna uwezekano yeye kutoka hapo.
Yoshio.
Yoshio.
It was engine failure.
Alisema it was engine failure. Injini yake iliharibika huyu mtu.
So what do we do with him?
Sasa tutafanya nini juu yake?
Do for any visitor.
Tell him to rest.
Wamsaidiaje?
Good hands.
とにかく今は休んでた方がいいです。
Walimwambia kwamba asijali, watakuwa naye pamoja.
What's going on?
Ni kitu gani kinachoendelea?
What I'm talking about.
Unafahamu ni kitu gani ninachozungumza? Acha kunizuga basi.
Said.
Nimesikia kile ambacho amezungumza yule jamaa.
Actually said.
Nimesikia kile sahihi alichozungumza.
Me to do.
Sasa unataka mimi nifanye nini? Ina maana mgonjwa akasema kitu kingine na huyu bwana akawa anatafsiri kitu kingine. Sasa mshikaji akasema nimesikia.
Don't.
Kama ni vipi mimi nizungumze na Beni? Jamaa akamwambia ina haja ya kuambia hawa. Ina maana hawa wawili wana asili ya Kijapani. Kwa maana wamesikia kile ambacho jamaa alikuwa amekisema. Leo imekuwa ni siku ndefu sana.
You did.
Alimwambia ndio, lakini umefanya kitu kizuri.
Someone else would do.
Sasa unafikiri mimi ninaweza nikafanya nini kingine? Sina hakika.
They can.
Kazi yangu mimi ni kusaidia watu.
How they can.
Lakini je, wanayemsaidia huyu anaweza akawa ni mtu mwema? Kwa sababu kwanza ni adui. Yeye ni Mjapani ambaye alikuwa anapambana na Wamarekani na hichi kisiwa inasadikika kilikuwa kinamilikiwa na Wamarekani. Huyu jamaa alikumbuka mengi akiwa katika uwanja wa vita, wakati injini ya ndege yake ilipofeli na matatizo mengine yakaweza kumtokea, na hatimaye aliomba msaada kwa wenzake kama wanaweza wakamfuata kule alipo. Alijitahidi kutafuta sehemu gani yenye kisiwa ili walau anayakumbuka vizuri yale yaliyojiri wakati akiwa katika uwanja wa mapambano. Anakumbuka vizuri sana yote yaliyojiri. Asubuhi kumekucha, mgeni alianza kuzunguka katika chumba alichohifadhiwa, lakini upande wa pili kuna dada amejipumzisha, amelala. Mshikaji akafanikiwa kutoka nje, akajaribu kuangalia mazingira sehemu alipo. Alikutana na watu tu wanatembea tembea, na kila mmoja alikuwa katika shughuli zake. Hakutaka kubaki katika hili eneo, anatafuta kama anaweza akaondoka katika hili eneo haraka. Huyo anasepa.
Bahari ilivyokuwa kuwa kubwa kwake, alivyoweza ona, alikata tamaa. Aliona ni ngumu kuweza kusogea mbele, akauchuna. Pembezoni mwa ile bahari, baada ya kuweza kuona ni ngumu kuweza kuondoka, aliweza kuona kuna kanisa. Aliingia katika kanisa hilo walau kuweza kumwomba Mungu amsaidie kama kuna usafiri wote upate ili aweze kufika nyumbani. Bahati nzuri kile kitabu chake akawa amekipata. Alijaribu kuangalia picha za familia yake na haya yanamkumbusha mbali. Alikumbuka alivyokuwa katika nchi yake ya Japani na yale ambayo alikuwa anayafanya akiwa na familia yake. Na sasa hii familia atakuwa ameiacha na hajui atawezaje kuwapata. Alipokuwa ni mbali alikwenda katika majukumu yake, lakini baada ya hapo amepata haya majanga.
何を考えていらっしゃるの？
ちょっとな。
出征の日のことですか？
Mama alijaribu kumwambia kama kuna uwezekano wa kuacha majukumu ya kazi, basi linakuwa ni jambo moja zuri sana, kwa sababu anahofia mume wake hataweza kurudi. Vita imekuwa ni kali. Wamarekani walikuwa na kila aina ya zana na jeshi lao ni kubwa. Basi kwa sababu ameteuliwa na inakuwa ni ngumu kukataa, basi mume wake ilibidi amkabidhi zawadi. Atakapokuwa anaenda huko ambako alipo, atakuwa anawaangalia. Na hicho ndio kijitabu cha diary ambacho mke wake alimpatia.
重則さん、
Alimwomba aandike kila kitu atakachukua na kabiliana nacho, kile ambacho kinamfika akiwa katika eneo la tukio, aandike.
命にし
Itakuwa ni kumbukumbu kubwa sana kwake.
約束ですよ。
Alimwomba afanye hivyo.
必ず帰ってきて。
愛子さん。約束する。
Alimwambia, sawa mke wangu, nimekusikiza. Anayakumbuka jinsi mke wake alivyokuwa analia, anamuomba asiende, lakini ilikuwa hakuna budi, ni lazima aende katika majukumu.
Kalamai, I didn't mean to disturb you.
Anasema nimekuja kanisani, sikuwa namaanisha kwamba nataka nikusumbue. Sija hapa kukusumbua,
You don't have to be afraid of us.
lakini haina haja ya kuniogopa.
You.
Sisi ni watu ambao tunataka tukujali.
My husband, Ben, he saved you.
Mume wangu Beni amekuokoa.
You have someone?
Je, una ndugu yote uko nyumbani kwenu?
When you are better, we will get you back to them.
Alisema kama utaendelea kuwa sawa, utaenda nyumbani kwenu. Mimi nakupa hiyo ahadi.
For now, what say we get you back to Kalima?
Alisema kwa sasa tunachotaka tukuweka katika hali nzuri. Baada ya hapo utarudi nyumbani.
Let me see your hand.
Ngoja nione basi mkono wako. Mbona kama vile uko sawa?
Show me your hand.
Hebu nionyeshe mkono wako tafadhali.
Yoshio.
Yoshio, nionyeshe mkono bwana.
There's something.
Nataka nikwambie kitu.
I don't know how.
Na sijajua.
It is, you can tell me.
Wewe niambie tu, kwani kuna tatizo gani? Niambie.
Let
Alisema kuhusiana na huyu pilot.
crash
Kuhusu yeye.
down.
By whom?
By Americans.
Alisema akupata matatizo kama nilivyoweza kusema mwanzo kwamba injini yake ilikuwa imeharibika. Ila nataka nikwambie alipigwa na Wamarekani. Wamarekani pamoja na Wajapan wapo katika vita kubwa sana.
No one but Matsu.
Lakini hakuna mtoto ambaye anaweza jua yuko hapa. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Wamarekani wanaweza wakapeleleza wakafahamu yuko hapa. Hichi kisiwa kitakuwa kiko na matatizo.
I shouldn't have lied.
Yaani tutakufa sote.
What?
Tutakufa sote.
We should tell them.
Yaani kiufupi hakuna atakayesalia.
Haku
Wakishajua tu kwamba kuna mtu hapa, tutakufa.
couldn't talk to Matsu and explain that we need time.
Basi ongea na Masu, tutajua jinsi gani ya kufanya. Kama Wamarekani wakijua kweli huyu mtu ambaye wanamtafuta yuko hapa, hatutaweza pona.
Shigenori. His name is Shigenori.
Huyu jamaa ameniambia jina lake anaitwa Shigenori. Jina lake amesema anaitwa Shigenori.
Matsu.
Masu.
I hope you're here to tell me you've spoken with Ben.
We don't
Najua kwamba umekuja hapa na umeshazungumza na Beni.
anyone will.
Bana, hapana, hapana, sijazungumza bado na Beni.
Someone's grandson.
Sikiliza basi Masu. Hebu niambie unataka nini sasa? Nini ambacho kimekuleta hapa? Sitaki kuzungumza naye. Huyu Masu ndio yule ambaye aliweza gundua ni kitu gani ambacho yule jamaa alikuwa amekisema. Lakini huyu akatoa tafsiri sio, akawadanganya wenzie.
Where are you going?
Sasa unaenda wapi?
I don't want anything to do with this, Yoshio.
Sitaki nihusike na lolote juu ya haya mambo yako Yoshio. Naomba uniache.
Early morning swim? Something like that.
Akamuuliza asubuhi asubuhi, baba unaenda kuoga? Alisema ndio kitu kama hicho. Na mbona hujakuaga na hizo tabia wewe? Wewe una nini leo?
Hey, come on in.
Hey, ingia ndani.
You can sit that there.
How is he?
Anaendeleaje nali?
He doesn't really say much.
Haonekani kama ana tatizo tena. Sasa hivi yuko katika hali nzuri tu.
Want to help?
Kuna baadhi ya mabandeji tu ambayo nataka nimbandike bandike hapa. Basi tafadhali naomba nisaidie kidogo. Dada aliingia, ilibidi aanze kutoa msaada.
エラから聞きました。チャペラにいてた。
Akazungumza Kijapani na yeye. Lakini hakutaka kujibu.
四国にも礼拝堂がありました。
Alibidi amjibu. Akamweleza
なんです。
hofu yake kubwa kwamba hichi kisiwa kinakaliwa ama kipo chini ya mamlaka ya nchi ya Marekani.
した
Kinachofuata yeye kuwepo katika ile eneo ni majanga.
使って
Sijui itakuwaje.
たまに掃除してくれてはいるんですけど、彼女も牧師っていうわけじゃないんで、あの状態です。
Mama akaendelea naye kutia story.
夫の義雄から話は聞いてます。安心してください。力になりたいんです。
力。
Anasema hofu yake ni wa Marekani. Na inaonekana hichi kisiwa kina wapelelezi pia wa Marekani, na Wamarekani walikuwa hawako mbali. Lakini alimwambia usihofu, tutakusaidia, tutakulinda, tutakuangalia.
には家族がいます。
Manake kama tutaweza kukusaidia
尾道です。
itakuwa katika hali mbaya sana kwako.
今治出身です。
Kwa sababu pa kukimbia hana. Muda wote wa Marekani wanaweza wakaja. Hana boti, hana chochote ambacho kitaweza kumfanya aweze kukimbia.
奇襲でした。我が軍の先制攻撃です。ですが、
Anasema nataka niondoke hata na boti ya mianzi. Iwapo kama wakinikuta hapa nitawaponza. Anahitaji kwenda kuiona familia yake. Anataka kwenda kumuona mke wake na mtoto wake.
か知ってる人はいるんですか？
Na bibi alimwambia mna shida, tutakutafutia nafasi. Tutafanya kile tunachokiweza, tutakusaidia.
不時着。
Tutakutoa hapa.
ニーハオが？どうしてニーハオなんですか？
無人島だと思っていたんです。だから不時着して待機せよと。
待機。
はい。
Maisha ya kijijini yanaendelea kama kawaida.
How's it coming?
Vipi? Hali inaendaje? Alisema Masu. Masu unajua ni genius.
Fresh batch.
Yaani ni fresh, kila kitu iko sawa. Ndio katengeneza yeye.
Have you spoken with Ahua? I thought.
Anaomba kuzungumza naye kidogo. Anasema kuhusiana na huyu bwana mdogo ambaye ameingia hapa katika kijiji chetu. Kijana anaonekana kwamba yuko na hofu sana.
Place and
Yaani he's alone in a stranger place and he afraid must than most. Yuko mwenyewe katika kile eneo, ni kijana mwenye kuhofu.
okay.
Yaani jaribu kumweka sawa. Ana hofu kweli kweli, sio mchezo.
How is he?
Physically, he's improving. It'll take some time, but
Can he walk?
his shoulder's a bit tender and his ribs are bruised, but he should be okay. We're hoping to move him out of here today.
Come with me.
Aha. Sasa itabidi wafanye wanachokiweza, huyu bwana mdogo wamfanye walau kidogo ajisikie kama yuko nyumbani. Sasa leo alimfuata huyo ambaye ni kiongozi wao, lakini yeye anasema si kiongozi. Hii ni sehemu ambayo anaweka sera zake kwa ajili ya mawindo. Na sasa ilikuwa ni msimu wa mawindo umefika, na alikuwa anahitaji kwenda kwenye mawindo. Alikuwa anahitaji kwenda kwenye mawindo sasa.
We hunt.
Tunaenda kuwinda. Anajaribu kumchangamsha walau ajione kama yuko nyumbani, ajione kama vile yuko na familia moja. Na hichi ndio kitu ambacho mke wake na huyu bwana ambaye wengi wanamuona kama kiongozi alivyomuomba mpenzi wake afanye hivyo. Mwanaume pindi alipoweza kuingia katika msitu akakutana na mnyama huyo hapa. Sasa wakati yeye anawinda, naanza kuwa na wasiwasi na huyu Mjapani huko nyuma anamuinda. Yeye anawinda, Mjapani kama anamuinda hivi. Wow! Mbona sasa balaa, huyu Mjapani ni aje? Ameshtukia. Kumbe Mjapani alikuwa hana nia ya kumpiga yeye. Na yeye pia alikuwa anamuinda ule mnyama kule mbele. Do, yeye alihisi kama vile alikuwa anawindwa. Alihisi huyu Mjapani anataka kumuua. Alimmaliza ule mnyama na baada hapo ni kwamba washapata chakula. Maana kule waseme kitoweo, sisi tunasema kitoweo. Kule inakuwa ni msosi moja kwa moja. Sasa kauliza kwa nini? Akamuuliza kwa nini umeniokoa?
Ajabu, akaona anazungumza Kiingereza huyu.
I should have died.
Alisema nilikuwa najua mimi nakufa pale, lakini ghafla nikaona mtu anakuja kunisaidia.
Myself here. Didn't know anyone.
Anasema tulikuwa tunavuavua hapa, ilikuwa tunavuavua na wenzangu, ghafla tu tukaweza kuona ndege inadondoka. Kwa hiyo hatujui ni kitu gani ambacho kiliweza kukumba huko nyuma, lakini kikubwa ni kwamba tumekusaidia.
Tradition is a funny thing.
Kwa hiyo mpaka sasa jisikie tu kama uko nyumbani, wala usihisi kama kuna matatizo.
Yeah.
Kila kitu utakipata na sisi wote ni wamoja.
Was peace.
Sisi tunachokihitaji ni amani.
Peace.
Amani.
Family.
Na mimi mwenyewe nahitaji amani, nahitaji familia yangu, nahitaji tuwe pamoja. Anahitaji kuwa na familia pamoja.
Home.
Anasema kikubwa pia anahitaji kwenda nyumbani.
I just want to go home.
I tried to speak with Matsu. He's not happy. But I don't think he'll say anything. We need to think of a plan. But at least we have some time to do so.
No, we don't. There's a beacon on his plane. And submarine out there waiting for him.
But how could they know he's...
Because they told him to land here. We're their contingency. Yoshio, if he hit the beacon, the Japanese know he's here. And if they come for him, they'll slaughter everyone on the island.
Kitu kimoja huyu mdada anajaribu kumwambia mpenzi wake Yoshio kwamba huyu jamaa ni Mjapani. Wajapani wakijua kwamba yuko hapa, watajua sisi tumemteka huyu, ase watachinja kila mmoja. Na hata hivyo Wamarekani pia wataweza kuona sisi tunamfuga adui wao. Unafikiri itakuwaje? Wow. Wameleta wanaita nguruwe. Jambo zuri mno. Sasa hii ni supu.
Is yours, my friend.
Alimwambia ni hao ni kwako bwana. Kamgusa kwenye bega na kati jamaa na matatizo ya bega. Bega lake limekwanjuka.
Take it easy does not mean go hunting.
Da, huyu jamaa inabidi atulie, sio kwamba aende katika mawindo. Ina maana ametumia nguvu. Ameumia tena. Sasa anasema huyu mtu asiende katika mawindo, lakini anajilazimisha kwenda katika mawindo kila wakati.
Can I show him?
Can I show him? Naweza nikamuonyesha? Muonyeshe. Hiki ndio chumba chake wameamua kumtafutia.
I hope you like it.
Natumaini hiki chumba utakuwa umekipenda.
ありがとう。
Arigato. Anasema anashukuru sana. Anashukuru chumba amekipenda.
Yeah.
Kuanzia sasa kile ni chumba chake na ataishi hapo.
You have a word?
Vipi, una la kuzungumza? Aku alisema hamna.
In private?
There's no one on this island more qualified to deal with a problem than my wife.
Alisema hamna shida. Mimi niko na mke wangu na kila kitu iko sawa. Anasema shida ipo. Shida ipo kwa huyu pilot. Huenda akawa yeye ni mpelelezi.
Techniques have been productive, Hawila.
Lakini sidhani kama ataweza kuwa ni mpelelezi. Ila yeye ni Mjapani, si ndio? Shida ipo. Huyu jamaa sio mtu mzuri. Kwa hiyo una mipango ya kuweza kumweka huyu jamaa hapa hapa muda mrefu?
But
Haku aliweza kuona shida itakayokuja hapo mbele.
this is our land.
Sikiliza nikwambie kitu.
Now,
Hiki ni kisiwa chetu, tunapaswa kukilinda.
I guess.
Anasema yeye ni mgeni wetu, tumwache kama alivyo. Hakuwa kupenda huyu jamaa kuwekwa hapa. Ana imani wapo kama kafika huyu mmoja na wengine wengi watafika, na hichi kisiwa kitakuwa sasa kimeingiliwa na yeye hataki ugeni wa mtu yote.
On the
Yeye anachokitaka wao waendelee kuishi kama wao pale.
Yes.
Exactly. You're Nisei born in Hawaii, and I'm Japanese, and that's exactly what
Wewe pamoja na Nisei mmeweza zaliwa Hawaii, mimi ni Mjapani, nimetoka Japani.
On. And the Japanese turn up.
Lakini kwambie kitu, Wajapani hawezi kufika hapa.
They aren't gonna grab Shigenori and leave.
Yaani hata kama watafika, watamchukua huyu jamaa na kuondoka naye.
The way no one gets hurt.
This is the way ambaye ndio itaweza kusaidia. This is only the way.
It'll be worse. Much worse for everyone.
Yaani itakuwa ni kama ni ubaya tutaweza kufanyiwa kila mmoja hapa.
You.
Hata na wewe pia. Hakuna atakayebaguliwa. Kama kutakuwa kuna shaka na wamemfuata mwenzao na wakaona labda tumemteka ama imekuwaje imekuwa nini, hakuna atakayesalia. Wote tutakwenda na maji.
to do.
Sasa unataka mimi nifanye nini?
Once we confirm the Japanese aren't coming and the island is safe, we'll get him on board.
Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba Mjapani aje katika hichi kisiwa. Mjapani yote ile. Na inabidi waanze kufanya ulinzi wa maana. Mjapani yoyote yule asifike hapa.
Hey, my friend.
Walianza ulinzi wa kutosha. Lakini pia walijaribu kwenda kuifuata ile ndege, waangalie kama kutakuwa kuna beacon yote kuonyesha kwamba ndege hii iko wapi, kama kutakuwa kuna chombo chochote kimewekwa kwa ajili ya kuonyesha kwamba ndege iko wapi. Na Wajapani wakaifuata ile ndege wakiwa na imani wataweza kuona maiti ya ndugu yao ama ndugu yao akiwa mzima. Kwa hiyo sasa wanaenda kuchunguza kama kuna beacon yote waende waizime. Mmoja ndio kashakwenda katika ile ndege na anajaribu kuangaza kama hiyo kitu ipo.
He spoke to me.
Amezungumza na mimi?
Do you?
Amezungumza naye? Ndio. Amezungumza kwa Kiingereza.
You never said that.
Lakini mbona hujatuambia? Anasema ndio naongea sasa.
He's a good hunter.
Alafu isitoshe ni mwindaji mzuri. Yeye ndiye aliweza kumuua huyo.
Wow. Here in his keep.
Lakini nataka nikwambie kitu. Ni kijana mmoja mwenye uwezo mkubwa sana. Tena kisio kidogo sana tu. Wakajumuika naye ili asianze kujihisi unyonge. Walikunywa naye wakiwa pamoja.
That's nice.
I say, ni kitu kizuri, nimependa.
A friend.
Cheer up. I'm sure you'll see him soon.
Alisema na imani unamwaza mkeo, lakini mkeo utaweza kuona naye hivi punde.
Yeah.
Hapana, sidhani kama naweza nikamwona mke wangu tena.
I watched him die.
Anasema niliweza kumuona mke wangu akiwa anauawa. I watch him die. Huyu bwana aliendelea kuwa mlinzi katika eneo la pwani. Akaulizwa kama amegundua chochote katika ile ndege ya yule bwana.
It wasn't flashing. It wasn't emitting any information.
Alisema nimeenda kuona beacon ilikuwa imezima na ilikuwa haifanyi flash yoyote, na sidhani kama kuna mawasiliano yote yalikuwa yanatoka katika ile ndege. Kwa hiyo wasio na wasiwasi kwamba kulikuwa kuna uwezekano wa Japani kuweza kufahamu ndege yao iko hapa.
Then where are they?
I don't know.
Lakini na imani hao watu watakuja muda sio mrefu, kama huyu amedondokea hapa na hao wengine watakuja watadondokea hapa.
Awila. I think he may have gone down there.
Sasa mimi na imani huyu jamaa sometime alikuwa anaenda kule chini.
Okay then.
Anaweza akaenda akaiswitch on ili wenzake waweze kujua wako wapi. Ile mitambo yeye anaijua vizuri kule chini.
Triggered? The island is safe. I'm done.
Anasema unajua ile eneo sio salama tena. Mimi nawaambia huyu jamaa huenda hata anaelekea kule katika ile boti muda ambao si hatujui, na anawasha beacon ili wenzake waje. Mimi nakwambieni hii sehemu sio salama tena. Tokea mgeni alipoweza fika, kusema kweli matatizo yalikuwa ni mengi.
Here, with each catch, each kill, everyone plays a part. Lures are passed down through generations. Some are kahito, stuff of cow, legendary.
Huyu bwana ilibidi aanze kumfahamisha kisiwa hiki nani wa kwanza aliyegundua, na anamfahamisha ya kwamba legend wa kwanza alikuwa ni nani, na hizi ni kumbukumbu za watu wa kwanza kuingia katika kisiwa, na walikuwa ni wapiganaji wakubwa sana.
Man who have it.
Anamuonyesha. Kwa hiyo anaanza kumfahamisha asili ya hichi kisiwa na watu wake waliokuwepo hapa.
What?
Unacheka nini sasa?
Pitiful.
Ah, ni pitiful.
Oh. All right, well, thanks for the support, guys. I only been at this.
Cha kwanza anasema tunashukuru kwa kutupa support.
Take
Walikuwa wametoka kufanya uvuvi na jamaa alikuwa yuko nje, alikuwa anawatazama. Lakini alipoona umekuja vizuri, aliwaambia mmefanya kitu kizuri sana. Leo mmekuja mna vyakula vya kutosha.
Think you can do better?
Kwa hiyo unaweza ukavua vizuri? Anasema yes. Uvuvi anaujua. Anasema ngoja niwaonyeshe.
Thank you. A friend gave me this.
Anasema rafiki yangu amenigia hii. Sasa na mimi naona nikugee wewe kwa sababu ni rafiki yangu.
With to a friend.
Alishapewa hiyo kitu na rafiki yake, sasa anaona na yeye pia ni heri ampatie rafiki yake. Maisha yanaendelea.
The crash site. I know you have his papers.
Najua umeenda katika ile eneo ambako jamaa kapata ajali na umeweza kuona karatasi zake nyingi sana.
I have 40 US here.
You need them.
To be
Unawahitaji hawa jamaa.
It's
Sawa, acha unyonge.
the papers.
Sasa jamaa Haku anaonekana kwamba anamchukia kweli kweli yule Mjapani. Mimi sihitaji pesa. Kwa hiyo unataka nini?
He's here.
Mimi nataka huyu jamaa aondoke hapa. Umenielewa?
And I want you to get off my farm.
Na hata hivyo nataka wewe uondoke katika shamba langu.
Papers aren't returned.
Atake amuone yule Mjapani hapa. Na anamwambia jamaa yake pia inabidi aachane na shamba lake. Hataki kumuona katika shamba lake.
He won't sell them. But he had them. He had them.
He said that?
He didn't have.
Ndio amesema hivyo. Anasema yeye amekataa kutuzia ile shamba.
Then we
Amesema kwamba shamba hataki. Nimemwambia chukua pesa, anasema anataka shamba lake na anamtaka huyu jamaa aondoke. Haku amekuwa ni kijana mkorofi.
Let's get see sense
Kazungumze naye. Make him see sense. Tell him that he's listening to you.
to you. Because she get the author
Convince. Yani mconvince basi.
need him off the island.
and help
Kumbuka, sawa tunamhitaji tena huyu Mjapani naye pia aondoke.
him or for us.
Lakini itabidi aendelee kubaki na sisi huyu Mjapani. Sione kama kuna sababu yote ya kuondoka, kwa sababu hatuna uwezo wa kumuondoa hapa katika kisiwa, kwa sababu hatuna usafiri wote. Tukimwambia aondoke kilazima ndio tunamlazimisha akafe huko mbele na mawimbi ya maji. Lakini Haku anaendelea kuchukia kweli kweli baada ya kuziona hizi karatasi za ule Mjapani. Hamuamini hata kidogo. Hamuamini hata kidogo kusema kweli.
It's late.
Da, usiku ulikuwa ni mnene sana.
The plane.
Alisema nimeenda kuogelea mpaka katika ile ndege. Hawila. Muona nilichokiona katika ile ndege bwana. Huyu Mjapani sio mtu mzuri, aondoke hapa.
Looking at.
Sasa ni nini hiki? Anasema mimi mwenyewe sijui.
Found him in the cockpit.
Lakini nimeweza kuona katika cockpit sehemu ambako dereva anakaa.
Yes.
Alafu nimegundua na hii bunduki. Sehemu ambako kwenye kile kachumba cha dereva.
Why would he?
Yoshio ameniambia kwamba anataka kunigea mimi pesa.
I'm telling you.
Na mimi nimekataa. Nimekwambia hichi kitu sio sahihi, nikamwambia aondoke.
The sky lands in our lap.
Hivi unafikiri huyu jamaa amedondoka kwa bahati mbaya hapa katika hichi kisiwa?
Maybe he's a spy.
Huyu jamaa huenda ni spy.
Think about it.
Jaribu kufikiri.
He drops in.
He drops in. He did drop in.
The cop.
Kwamba amedondoka kwa hii hapa, hii sehemu. Lakini sidhani kama amedondoka kwa bahati mbaya.
This.
Amedondoka kwa makusudi. Mimi nakwambia.
Service weapon.
Lakini ni silaha ya kujisaidia.
Make no sense.
Na hizi ni karatasi ambazo labda akipata ajali zimsaidie wapi pa kwenda.
Be in on it.
No, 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 no. Ina maana hii basi pia unaona kwamba ni sahihi. Something goes on.
Feel it. In my now.
Kuna kitu kinachoendelea hapa. Huyu jamaa anakuja kuchukulia mashamba yetu.
And the weapon.
Hebu chukua hii silaha, chukua zina karatasi.
Your sight.
Yaani rudisha ile sehemu, ama kama ni vipi zitupilie mbali. Sione kama zina mpango wote.
I'm going to bed. Let it go.
But Ben,
Anasema anaenda kulala bwana.
Rest.
Nenda kapumzike. Hizo karatasi ni za kawaida sana. Na hiyo bunduki ni kwa ajili ya kujitetea iwapo kama kuna majanga yanamfika baada ya kupata ajali. Da. Hakuamini hata na huyu tena amemtolea nje.
See him yourself.
Yaani haamini kila anachokiamini yeye. Hamuamini yule Mjapani hata kidogo. Yeye ana imani hichi kisiwa chao kitakuja kuchukuliwa na Wajapani muda sio mrefu. Maisha yanaendelea katika kile kijiji. Mambo yako kama kawaida.
I don't know about you girls, but I may have overdone it with the Inu last night.
Jamani, sijajua mnazungumza nini. Naona mmekaa tu mnazungumza huku mnaendelea kutengeneza hizo nguo zenu.
That's true.
A few painkillers will set you right.
I don't think I should be using the painkillers on my self-inflicted headache given the news.
What news?
Wakati ule jamaa alikuwa sasa anatoka katika maji. Kikubwa ni kwamba wanajaribu kuangalia kama kweli mshikaji ni mpelelezi ama la. Kuna tatizo.
どうしたんですか、まさか。
エルマが来てないってまだ。
Wanaulizana kama kuna shida huyu jamaa.
巻き込まれた。
ハワイとは100マイル真珠湾から離れてるから。
僕たちもですよね。
Wanazungumza Kijapani hapa. Mimi sijaelewa wanazungumza nini. Sasa kiongozi inabidi azungumze nao watu wake.
I know a lot of you are worried about Elmer.
Jamani, wote tunajua tuna wasiwasi kuhusiana na huyu jamaa. Kwanza ameondoka na amechelewa.
We'll be
Lakini msijali, tuko na chakula cha wiki nzima.
week. Then we hunt more food.
Na hata hivyo inabidi tuwinde sasa, chakula hatuna cha kutosha. Inabidi uende kuwinda.
We should try and contact.
Wanamzungumzia jamaa Mara nyingi jamaa mara nyingi anawaletea chakula lakini ameenda sasa wiki nzima hajaleta chakula, na alisema anakuja wiki ijayo, lakini chakula kipo cha kutosha cha kumaliza wiki, lakini baada ya wiki maisha yanaweza kama magumu hapa kama atakuwa hajaja.
Of sorts.
Find a reflect.
Sasa huyu jamaa anasema huenda alikuwa safarini kuja huku, lakini labda amekamatwa na Wajapani, ana wasiwasi.
Until then, we go on as normal.
Cha kwanza tuendelee kama kawaida, tuendelee kuishi kama kawaida, msiofu.
What was that?
島のためです。
どういうことになるか分かってるよな。
吉尾さん、あなたが言ったんですよ。全ては島を助けるためだって。これも島を守るためです。
Da.
I know.
Sasa kama chakula wiki kitaisha, alafu sasa huyu bwana ajaje, inakuwaje?
More. Oh, and we use most of them on Shigenori.
Na chakula mpaka sasa hivi kimeshakuwa ni kidogo sana.
Those who can wait.
Na huyu mgeni naye yupo katika listi ya chakula hiko hiko.
Well, he may
Da. Lakini wanafikiria labda huenda yule bwana atakuja kesho.
walk away.
Sasa inabidi wakawasiliane naye, hawana mawasiliano.
With what we have.
Inabidi wafanye kile wanachokiweza, wasisubiri mpaka chakula kiishe.
There may be an unused radio in with all the other junk.
Labda tuweze kutumia radio, labda tunaweza tukafanya mawasiliano kama ile radio inaweza ikawa iko sawa.
In a while, and
Sababu kuna radio moja iko hapa, lakini ilikuwa kama mbovu. Wanachozungumza huyu bwana alikuwa anaendelea kusikiliza. Alifunga mlango, sio dirisha hili, katulia. Asije akawa anajadiliwa yeye ndio sababu. Yuko makini sana. Kama watamgeuka basi atafute upenyo akimbie zake. Sasa wamekwenda katika radio ambazo zilikuwa kwa muda mrefu hapa lakini hawajawahi kutumia, na radio hizo sasa hivi zinaonekana kwamba ni mbovu.
play. Okay. I'm just trying to help, you know? I'm an ideas man. You know, that's why I need you.
Anasema mimi najaribu kusaidia na mimi ni mtu wa idea. Akamwambia ndio sababu ya sisi tunakupenda. Kwa hiyo endelea kutafuta tuweze kuona hiyo radio.
Honestly, this used radio will work, do you?
Lakini je, hii radio inaweza kufanya kazi kweli?
I'm looking for it.
Lakini hamna shida, tuendelee kuitafuta.
I was.
Wanaweza wakaitumia labda.
Side.
Double check, no room for errors.
Tuendelee kucheki bwana, labda iko humu ndani.
No? But yeah, I do. You know, if we can contact Kauai and Almer.
Iwapo kama tutawasiliana na Kauai ama tukawasiliana na Alma, tutawaambia nini sasa?
That's if we find it.
Inabidi cha kwanza tuweze kuona hiyo radio iko wapi.
If.
Oya, radio hii hapa hii.
Done.
Haya, mimi nimemaliza.
See, I knew you'd get it working, man. That's what.
Mimi nilijua tu itafanya kazi. Yes, sasa tutafute mawasiliano hapo.
We'll see.
Ngoja tuone.
In the Pacific. Indeed, 1 hour after Japanese air squadrons had commenced bombing,
Mara wakaanza kusikia mawasiliano.
the Japanese ambassador to the United States delivered a formal reply to a recent American message. And while this reply stated that it seemed useless to continue the existing diplomatic negotiations,
Kuna ukorofi kidogo umetokea kati ya Wamarekani na Wajapani. Na balozi wa Marekani katika nchi ya Marekani kuna kitu akawa amezungumza, lakini wazungu ama Wamarekani waliona akazungumza utumbo.
it was Hawaii from Japan.
Sasa hivi wanachukua Hawaii Ile sehemu inakuwa ni ya kwao, na wanapanga kwenda kushambulia kwa sababu Wajapani walikuwa hawataki kuondoka katika eneo la Hawaii. Sasa kuanzia leo tunaenda kutwanga maeneo ya Hawaii pamoja na visiwa vyake. Sasa na hichi ni kisiwa ambacho ni miongoni mwa visiwa ambavyo viko Hawaii. Walichoka hoi. Wamarekani ndio wameshatangaza hivyo sasa.
You must leave now!
Ni lazima waondoke sasa hivi.
準備をするんだ。
Wafanye mpango wa kumuondoa huyu kwa sababu watakuja Wamarekani hapa. Wataonekana wameweza kumficha Mjapani ambaye wana ukorofi na serikali ya nchi hiyo. Walijaribu kumsurutisha na kumburuta timke zake asije akawaponza hapa.
You couldn't have known. No one could. No one did.
Huyu mmoja kamnasa cha mchape, na unamchapia nini tena?
You're supposed to be watching him.
Unapaswa muangalie, sio kumpiga.
This coming to him. That's not your call to make.
Mimi naona kwamba huyu mshenzi amekuja kuleta upelelezi hapa. Nchi yetu ya Marekani imesema kwamba hii sehemu lazima waichukue, na Wajapani wanataka kuichukua kilazima. Kwa hiyo huyu katumwa kama mpelelezi hapa.
No one touches him.
No one touches him. No one touches him. Yaani yoyote yule asimguse tena huyo. Msimpige na mumwache kama alivyo.
Heard about Aka.
I'm not discussing this with you.
People are angry, Ben. And we can't hold them in there forever.
We can until help arrives.
Who? Elmer.
We take shifts. Watch him. Tonight Izzy, tomorrow Haku, and so on.
Anajaribu kuomba kwamba umwangalie huyu jamaa kwa jicho lingine, hata kama watakuwa na wasiwasi naye. Sawa, itabidi wawe makini naye basi katika kumtazama. Wamtazame maradufu, wamtazame vile wanavyoweza. Kama kutakuwa kuna jambo lolote baya ambalo wanaweza wakalifanya hawa Japani, basi wamcheki huyu jamaa, wawe naye makini.
Not true.
Lakini sioni kama ni ukweli.
More than you.
Wewe tayari unajiona kwamba ni kiongozi wetu, alafu sasa unafanya ujinga ujinga hapa. Unamwachaje huyu jamaa akiwa hai?
Wheeler.
Ina maana unataka kumsikiliza? Anasema hataki kumsikiliza.
Oh, who's making our decisions for us.
Sasa nyinyi mnakuja kufanya maamuzi kwa ajili yetu, na iwapo kama mmefanya makosa katika maamuzi, wewe ni mtu kule kutongoza sisi wewe.
You are?
Kwa hiyo ndio wewe, sio? Wewe unaweza kutongoza sisi. Alisema I could be. Naweza nikawaongoza, ndio.
My name is Ben Kanahele.
Jina langu naitwa Ben Kanahele.
I may not be a Kama'aina.
Anasema hapa mimi sijajichagua kuwa ni kiongozi, bali nyinyi wenyewe mliniona niko na busara. Mimi naweza nikasema ni protector, mlinzi.
Decree of Elmer Robinson.
Na ni mlinzi ambaye nimeleta tija nyingi sana hapa.
I relinquish that title.
Sasa iwapo kama mnaona hii nafasi hainifai,
Now.
kila mmoja atumie sauti yake sasa. Mnikatae. Mnikatae ili mimi nisije nikawaongoza.
Thinks they could handle the situation better than I. Speak now.
Sasa kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akalihandle hili jambo zaidi yangu, ongea. Ongea kwa sababu wenzako hawajachagua mtu mwingine wala kunipinga. Sasa kama kuna mtu mwingine anafikiri ana mawazo mazuri ya kuliongoza kundi letu hapa, mna shida. Yaani wala msisite, semeni, then speak now. Naombeni mzungumze. So mnaishi kwa kinyongo afu mnaniona kwamba mimi siwafai.
We keep
Basi ni vyema mkasema
until Elmer arrives.
Tutaendelea kumchukulia huyu jamaa kama mateka yetu hapa ndani, kama ni mfungwa wetu mpaka Alma atakapofika. Alma ni yule mzungu wa Kimarekani ambaye mara nyingi huwa anawaletea vyakula hapa. Wanasema wamsubirie huyo kwanza.
Radio.
Waache chokochoko, waache kupiga kelele, wamsubirie Alma. Atakapofika Alma ndipo atajua watafanya nini. Lakini muda wa kuendelea kumsubiri Alma unazidi kwenda mbele.
Na huyu bwana kuondoka katika hichi kisiwa ni kazi ngumu, na ameshajua wana mjadili wanataka kufanya nini, anajua, na muda mrefu amejichimbia ndani. Huku kijana asiyempenda bado anazidi kufikiria jinsi gani atakavyoweza kumwangamiza huyo.
Kalamai, how are you holding up?
No news.
Well, that is not what I asked.
I don't know what to tell these people, Ella.
They don't need words.
Usio na wasiwasi jamani.
They know you'll do what's best for the island.
Wanajua wanachokifanya. Jamaa alikuwa anawaza na kuwazua, lakini mke wake ilibidi amfuate na akamtuliza mumewe. Akamwambia wala usijali mume wangu, hicho kitu ni cha kawaida sana.
What do you need?
Asihofu. Haya ni maisha ya kawaida.
Me that you love me.
Hebu niambie kama unanichukia na mimi.
Okay.
I know I'll be okay. Hata kama unanichukia niambie, kwangu mimi itakuwa poa tu. Wenzake hawataki kumsikiza kile anachokisema.
I'll leave you two alone.
Ngoja niwaache basi. Najua mna la kuzungumza. Mke wake aliondoka akambakiza huyo Yashio.
What do you want?
Unataka nini?
Leniency for Shigenori.
Anasema huyu Shigenori huyu.
Across the water who died on Sunday.
Anasema huyu jamaa anaweza kafa Jumapili.
We know enough.
Tumwache kwanza mpaka Jumapili. Iwapo kama Jumapili ikipita haina majanga, basi tutamuua Jumatatu.
To us.
He didn't have a choice. Look how we've reacted.
Ni lazima tufanye chochote kile. Huyu mimi na imani kabisa ametumwa.
Amra can take him back to Kauai.
And if Elmer doesn't arrive,
Then
Sasa wewe kama unamsubiria ule mzungu aje, na kama asipokuja una maamuzi gani?
to do.
And then what?
Nakuuliza, kama ule mzungu ajaja utafanya nini? Wewe unasema tu unamsubiria mzungu, unamsubiria mzungu. Haya sasa ajaja unafanyaje?
To me.
Sasa usinipigie kelele kwa sababu unajua unachokifanya nini. Don't push him. Usimuone ni mbaya sasa moja kwa moja.
And about this, Yoshio.
Naomba utulie kama ulivyo mwana, sio unapigana kelele tu hapa. Huyu amekuja kwa swala lile lile la huyu bwana wamdhibiti, wafanye kile wanachokiweza, lakini katoa nje mshikaji. Anasema hapana, tusifanye unyama huu, tutulie kwanza.
What are you doing?
Unafanya nini?
Elmer's not sure it's a lifeline.
Inavyoonyesha kabisa kwamba Alma hawezi kurudi tena hapa.
Just leave.
No, for sure.
Hawezi kutuacha, lakini akisikiza nikwambie kitu, Shigenori huyu sidhani kama atakuwa ni mtu mwema.
Us.
Watu wake labda wameshamkamata Mr. Alma na wameshaweza kumuua.
They think of us as more Japanese than Hawaiian.
Wao unafikiri kwamba Wajapani wataondoka kule katika nchi ya Hawaii? Na hata wakiondoka wanakuja huku. Na vita itakuja kuhamia huku. Sasa hapa mimi nakusanya vilivyokuwa vyangu, niangalie nikimbilie wapi. Sisi ni maadui wa Wajapani mpaka sasa. Sababu tuko upande wa Marekani, japokuwa na sisi wenyewe tuna Ujapani ndani yake. Wewe unafikiri hapa maisha yatakuja kawaida kweli?
Time. And it will only get worse.
Wewe unafikiri maisha yatakuja tarudi? Tunahitaji kuondoka. Sasa tuende wapi mke wangu?
Let's just hope Shigenori knows where his submarine is.
Amesema kuna submarine yao sijui hawa jamaa. Mama aliona sio busara tena kubaki hapa. Kundi lolote litakalokuja halitaweza kuelewa, litawaua.
I thought you'd be hungry.
Ah, naona uko vizuri.
See, this is why I love you.
I was hoping it'd be.
Nahisi una njaa mume wangu, nimekuletea matunda.
How long are you?
Amemletea machenza.
A few more hours.
And then?
Then we change it up.
I meant for you.
Anamuuliza ni muda gani umeanza zamu mume wangu hapa? Anasema muda kidogo, lakini kuna mwenzangu mwingine atakuja hapa atanipokea.
The medical.
Yaani wamemweka ndani ule jamaa, hakuna kutoka nje mpaka pale watakapopata uthibitisho, hakuna shida.
I know.
Na ndio maana hawataki kumtoa, wamembakiza ndani,
How
wanasubiri.
Who knows? He hasn't said a word. He just sits there and stares at his photograph.
Poor guy.
Okay, hamna shida, nimekusikiliza.
He's in there all alone. No one to talk to, nothing to pass the time.
He's being kept locked up. It's not supposed to be fun. I mean, like I said, it is what it is.
Lakini kama nilivyoweza kukwambia, huyu jamaa hana shida.
Let me smile.
Hebu nigie tabasamu.
Come on.
Come on.
I gotta go.
Hey.
Ngoja mimi nitoke kidogo. Hey, subiri basi, unaenda wapi?
Tell me.
You don't
Hebu niambie.
I know, but tell me anyway.
Hebu niambie, tell me anyway.
I love you, Haku.
Nataka nikwambie kitu wako, nakupenda.
I love you too.
Hata na mimi mwenyewe nakupenda. Nakupenda sana.
Seriously, I gotta go.
Ah, acha mimi niende bana, serious.
Right here. Counting down the minutes.
Haya, mimi nitakuja muda wote. Nitakuja chumbani muda wote. Amebaki kuwa ni mlinzi hapa kumwangalia yule Mjapani, na wengine walikuwa wako pwani kuangalia, lakini huyu mama amechukua boti anaondoka na mume wake. Da, huyo amemulika hichi kidumwana kwa muda, amefanya kama tochi kubwa, lakini hamna matokeo yote ambayo ameweza kuyapata. Kule pwani tumepata kumuona mtu na mume wake wameshatayarisha safari.
Just let you know again. Where you guys in?
He hasn't eaten.
Hajala huyu jamaa muda wote. Kwa hiyo tumemletea chakula.
5 minutes.
Haya, kama mnaenda kuzungumza naye dakika 5 tu. Mama amekuja na msosi.
食べるもの持ってきました。
Alijaribu kuzungumza naye kwamba ameleta chakula. Ale. Bwana amekamata tu redio muda wote anasikiliza walichokuwa wanazungumza makamanda huko. Mawasiliano yote yanasema sasa hivi wanaelekea Honolulu baada ya kutoka Hawaii, wanaingia katika kisiwa kingine.
Get some rest.
Hebu kalale mume wangu. Sioni kama kuna jambo baya tena. Hebu lala.
Go.
Baada ya kushambulia Pearl Harbor, sidhani kama watakuja huku. Kwa anajaribu kumwomba mpenzi wake alale, asiwe na wasiwasi sana.
どうなるんでしょうか。
Jamaa wanambembeleza, wewe ni Mjapani mwenzetu, lakini sisi ni wa zamani, tumekuja huku.
ハワイ島にその先
Tuko upande wa Marekani. Lakini tunachokijua, chochote kinachoweza kutokea hapa, sisi tunaweza tukapoteza maisha.
って言ってく
Nataka tukusaidie tukuondoe hapa. Walau tuwe upande wenu. Si umesema kwamba kuna manuari muda sio, yani sio mbali mrefu sana hapa. Waende kufuata hizo manuari.
いえ、ここで火薬の迎えを待ちましょう。
Mahalo.
信号は発信されてなかった。日本軍はあなたがここにいることを知りません。
どうして教えてくれなかったんですか。
Sasa wanamtoaje? Nao wameshapigilia mahesabu ya kumtoa.
Wakaanzisha kama kaugomvi.
No.
Mshikaji kaingia ndani.
No. I gave you 5 minutes to talk to him.
Jamani, nimewapa dakika 5 tu. Oho. Mshikaji wema na ulinzi aliweza kufanya hapo nje, kapigwa kisu.
Oh my.
Maskini Mungu wako anakufa.
Haku.
Na jamaa ndio walikuwa wamepiga mahesabu ya kufanya hiki ili waondoke na huyu Mjapani mwenzao.
Haku.
Sasa anauliza, mmenifanya nini tena? Nimewakosea nini? Huyu bosi hata hajui. Yeye anaenda kulala, ajui mwenzake ni kitu gani kinachomfika. Hakuwa anapoteza maisha huko.
ですよ。
He's right. We have to go.
Anasema jamaa alichokifanya sahihi. Sasa tuondoke. Sahihi kummaliza hako.
Sorry to, but we have to.
Lakini ni hivyo mme wangu. Sorry kama kimetokea na unajisikia vibaya juu ya hili, lakini tuondoke. Mimi naona ni bora tu upande wa Wajapani tu. Sababu wao wana asili pia ya Japani.
書類
Lakini anajaribu mama kumuuliza kama ana uhakika sehemu ambako hiyo manuari ipo, basi waelekee kwa hiyo manuari, kwa sababu boti yao ni ndogo sana.
あの書類
Kamtumbwi kale ni kadogo, hakataweza kuvumilia mawimbi makubwa huko mbele wanapokwenda.
手に渡すわけにはいかないんです。
Akatoa maelekezo ya kutosha, kama wanataka kupona basi waende.
書類。それこそ極刑は免れません。
Waende kule ambako yeye anasema waende, lakini kama wanataka kufanya kile wanachokiona wao, haya wakifanye, lakini yeye kwa upande wake anasema hakuna shida.
はい。
We can't leave him here.
Sasa taratibu wanaondoka na wanafanya siri.
They're not here.
Wanatafuta vitu vitakavyoweza kuwasaidia ili waweze kwenda.
Sam.
Huyu jamaa ameona wanachokifanya hao kwa siri. Kula deki kaenda kuchukua bunduki sasa. Kamfumua huyu Mjapani dadeki zake. Woo!
Stop! He's gone!
Ameenda, mwache mwache.
早くここから逃げないと。
医者呼んでこい。
I'll get supplies and meet you both by the chapel.
Sasa mimi nachokiona ni bora wote muelekee kule pwani. Anamgea bunduki huyu mwanamke sasa ajitetee nayo.
持ってけ。
Alimwambia kama hujajitetea nao tayari umeshaona kwamba mimi na nyinyi niko pamoja nanyi. Itakuwa ni matatizo kwa upande wenu.
The Army and Navy went on a war basis on the Pacific seaboard today. All leaves were canceled, all furloughs revoked, and every man was ordered to report to his station. The commandant of the three naval districts on the West Coast appealed by every medium for every officer.
Na anaendelea kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinatokea sasa katika eneo la Piliaba katika jiji la Hawaii, na anaendelea kusikiliza sasa kinachotokea Honolulu.
でもそこです。
Sasa mama akiwa anatoka kwenda kumfahamisha mume wake, upande wa pili anapata kuona hawa jamaa wanakimbia.
無駄だ。
潜水。
Alikuwa hajaliona hili. Oh, sasa ni lazima wamzuie huyu asiende akatoe ripoti mbele. Wamemzuia faster. Ah, wanataka kumuua.
Matsu.
Masu. Huyu ni Mjapani mwenzao anataka kuondoka naye.
Shigenori is hurt.
Shigenori ameumia. Ah, ameumia? Amepigwa risasi na Hawila.
What again?
Ah, we, wameanza tena ugomvi. Hawila amempiga Shigenori.
Told you I don't want to be a part of this.
Nilishasema sitaki mimi nijihusishe.
We all
Lakini tayari sisi wote ni Wajapani.
From me.
Sasa unataka nini kutoka kwangu? Na kati mimi nishasema mimi sitaki.
Sure, the island was safe.
Nimeshasema hapa kisiwani mimi siondoki. Sawa? Nyie kama mna mambo yenu huko mnataka kuyafanya, nyie nendeni tu.
Free all to go away. Island get back to how it was. That's all I want.
Then help us get off the island.
Hebu njoo tusaidie basi kuondoka katika hichi kisiwa jamani.
Us?
Kabla Hawila hajakuja kutua sote.
You
Sote? Sema yeye.
back to normality.
Yeye hampendi kumuona Shigenori na siku zote anasema kwamba ni mpelelezi.
As long as they don't know you.
Kwa hiyo tufanye haraka hapa tuondoke. Njoo tusaidie twende.
Me now?
I don't need to threaten you.
Tunaomba msaada juu yako. Njoo tusaidiane.
This plays out for you if they think you're implicated. You want everything to go back to normal?
Hivi unafikiri kwamba kila kitu kitarudi kitakuwa normal kiwe kama zamani? Mimi sioni.
Who else knows about it?
Only Hawila. He tore off into the forest heading west towards the peak.
Sasa wewe pekee ndio unaweza ukatusaidia hapa kwa mambo yote. Tafadhali tuweze kuwa pamoja.
Is everything okay?
Vipi, kila kitu kiko sawa?
Shigenori is hurt.
Shigenori ameumia. Anaenda kumshauri na huyu. Shigenori ameumia. Na kati huyu mume wake ndo kashauawa muda sio mrefu hapa. Yule Shigenori ndo kamuua yule bwana mdogo ambaye anaitwa Huku. Amempiga kisu. Sasa wanakuja kumdanganya huyu kwamba Shigenori kaumia, kamweka chini ya ulinzi.
Lenny.
Akamwambia kaa hapo hapo chini ya ulinzi.
Bandages, Matsu.
Hebu nipateni bandage hapo. No.
You need
Kageuka wenzake. Akamuuliza kama anataka kwenda nao.
Just get some bandages, Matsu!
What you want to do, okay?
Wewe chukua bandages. Nataka niondoke nayo huyu. Kama hataki aseme. Huyu jamaa anasubiria ziletwe bandage.
What are you thinking?
Wamemshikilia huyu. Mama anauliza hivi mnafikiriaje? Mtaweza kuondoka na mume wangu akijua atawaacha kweli?
Out?
Beni atakapogundua atawafanya nini? Alimwambia kaa kimya. Beni ni mjinga mjinga tu kama hawezi kutufanya chochote hapa.
What's going on? I was right all.
Ni kitu gani tena? Huyu jamaa akagonga kengele na ilibidi awafahamishe wenzake wote walichokuwa wanakifanya wale wawili.
I shot him in. Shigenori.
Anasema Shigenori, nimemtwanga Shigenori na Shigenori kanipiga mimi, lakini mimi nimekwepa. Akawaeleza yote ambayo alikuwa ameweza jiri. Wakaingia katika kile chumba ambacho Shigenori walikuwa wamemweka. Hawakuamini kile walichokiona. Huku alikuwa tayari kashapigwa kisu. Ah. Sasa hapa ndio utajua Shigenori sio mtu.
We need to get everyone out of the village.
Leave it to me.
Sasa Wanahitaji kuwaondoa kwanza wananchi wote katika hichi kijiji, kwa sababu kinachoendelea hapa watu ni kuuana. Sasa wabaki wale wenye uwezo wao wa kupambana, lakini wale wasiojiweza watoke kwanza nje ya kijiji.
Yoshio and Irene. Why you? For these.
Anamkabidhi kila kitu cha bwana Shigenori.
With me.
Anamuuliza njoo huko.
Someone else has the same idea.
You're not going to Kauai.
It's the only way.
Aliweza kuona kila kitu cha bwana anachukua na kihifadhi katika boti, anavitoa.
Easy.
Anaambia tulia, kuna kitu ambacho nataka nikifikirie nikifanye, lakini hatari. Sasa unataka mimi nifanye nini?
I'll go.
Basi ana shida, mimi nitaenda naye.
I made the trip before. I know the Kalukahi Channel.
Anafahamu ni wapi ambako mawasiliano makubwa wanaweza kuyapata.
The island. This is my chance.
Alisema kusaidia hichi kijiji na hichi kisiwa ni nafasi yangu.
Paper. Let me do
This is my chance.
it.
Acha mimi niende, let me do it. Acha mimi niende nikatafuta mawasiliano huko. Yaani ni waite wa Marekani waje hapa wamkamate huyu jamaa. Basi ilibidi amwambie haya, wewe nenda.
What are you gonna do?
Sasa wewe utafanya nini?
Wife.
Alisema nenda kumtafuta mke wangu, atakuwa amemteka hawa jamaa.
Yoshio,
Yoshio.
you can stop this.
You can stop this, let me go. Yaani wewe unaweza zuia hii kitu bwana. Niache mimi niende.
Nothing has happened.
Kitu ulichokifanya sidhani kama itakuwa ni busara. Ila mimi nachokuomba, kuna nani tena anakuja huko? Wamekuja hawa lakini wamewekwa chini ya ulinzi wote.
What is she doing here?
Anafanya nini? Wanasema mwanamke ametuona sisi wewe. Ametuona kwamba sisi tunataka tutoroke. Sasa kama ametuona astahili kuishi. Anastahili kufa. Shigenori ndo kamkamatia bunduki. Anasema ni kumfyeka huyu sasa na sisi tufanye mpango wa kuondoka. Wasichokijua mume wake kashajua. Na mume wake yuko njiani anakuja. Hapo sasa. Huyu mdada hajapendezwa na kitu ambacho Shigenori anakifanya. Lakini anachokitaka ni kummaliza huyu. Yule ambaye anapinga naye pia anataka kumuua. Da, huku kila mmoja kamwekea bunduki mwenzake chini ya ulinzi.
Please sit down.
Shigenori, tafadhali please sit down.
Down.
Tafadhali Shigenori, naomba ukae. Please nakuomba.
It's okay.
We need to find Hawila.
Sasa tumtafuta Hawila yuko wapi?
You're everyone.
Wanamtafuta Hawila.
Starting with all of us. If we don't.
Labda huyu anaweza kusaidia siri zao zisije zikavuja. Lakini Hawila tayari kashaitisha wananchi. Na wananchi wote wameshajua ni kitu gani kinachoendelea.
And Hawila, do it.
Sasa huyu ndiye anatumwa aende akamtafuta Hawila. Kama asipofanya hivyo, kuna ndugu yake yuko hapa ndani watamuua.
Depends.
Sasa naye anauliza Beni, mume wangu yuko wapi?
Looking for me?
Ananitafuta. Huyu mama waliyemteka anasema nyinyi najua wote ni Wajapani, lakini mume wangu atanitafuta hapa. Mume wake ndio huyo hapa anahangaika, hajui cha kufanya. Anamuonea wapi mke wake? Sasa yule bwana mdogo katumwa kwa ajili ya kumtafuta
Yoshio and Irene.
I know.
Yoshio and Irene wamefanyaje? Najua. Sasa bado hajajua kwamba wako mle ndani.
I didn't mean for this to happen.
Nisamee mimi sikuamaanisha kama.
Sorry, Ben.
Sorry Ben. Hebu niambie mke wangu yuko wapi, usinizingue.
Where is Ella?
Yuko wapi Ella? Anauliza Ella yuko wapi? Yuko wapi na mkewe? Da.
Mke wake ameshindwa kujua wapi alipo. Nadhani ipo katika nyumba ile ile ambayo katoka ule bwana mdogo.
To us.
Lakini bwana mdogo anamzuia asiingie na kuzuga kwamba humo ndani hamna kitu.
Understand. You can't. It's complicated. Maybe you were too blind to see what was coming. No.
We would have protected you.
Like you protected him?
That was different.
Was it? You saw how fast the village turned. Locked up like an animal, attacked. We'd have been next. As I said, you can't understand. But I did what I did for the island.
Will you tell that to Lani? Will you tell that to Haku?
That was a Helua.
Haya.
It was.
Sasa mama anasema kama mlikuwa mnahitaji kuondoka katika hichi kisiwa, sio kuua mtu. Mmeshamuua Haku, mnafikiri sasa mtaondoka? Jamaa anarudi, ameingia humu kwa ajili ya mkewe.
Are you okay?
Akauliza kwanza mkewe kama yuko salama.
What do you want?
Mnataka nini nyinyi? Mbona sielewi?
You know what I want.
Unajua nini mimi nataka?
Oh.
Basi kama unataka kuondoka we nenda. I won't stop you.
Documents.
Siwezi kukuzuia. I won't.
He ran off. Fine.
Sasa anasema anamtaka Hawila yuko wapi?
Once we
Hawila ndio yule ambaye kashatumwa aelekee kutafuta msaada wa Wamarekani wakuje huku haraka sana iwezekanavyo, na huenda akawa yuko njiani anakuja.
There's nothing here for.
Where Hawila is.
You know this island better than anyone.
Anasema unajua wewe ndio unafahamu jinsi gani kutoka katika hichi kisiwa hapa kuliko mtu mwingine yote. Sasa tunakuweka chini ya ulinzi,
Yeah.
na ukileta ujinga tunamfyeka mkeo.
On this island. With that!
Tuna imani kila mtu atakufa hapa katika hichi kisiwa. Sisi tunataka tuondoke, tusaidie kuondoka, tusaidie kuondoka. Kama utashindwa tunamfyeka mkeo.
Spoke of being a warrior who wanted peace.
Unajua siku zote mpiganaji anahitaji amani.
Better to be a warrior in the garden.
Alisema sawa, ni vyema kuwa ni warrior mzuri katika shamba, yaani iwe shamba ama bustani ya vita.
This is your last chance.
Hii ni nafasi yako ya mwisho.
Yes.
Alisema sawa, kama nafasi yangu ya mwisho hamna shida. Kama unaweza kuniua niue, tuone kama kweli ni mwanaume.
Find Hawila. No one else needs to get hurt.
Jamani, tumtafute kwanza Hawila. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akaumia hapa. Tuletee Hawila. Hawa anamtaka Hawila. Akamwambia mke wake, nakupenda sana. Ngoja aondoke, Hawila kashamtuma. Lakini atafikiria jinsi gani ya kuweza kurudi hapa adhibiti hawa jamaa. Piga mahesabu mara moja, atafanya nini hawa wajinga hawezi wakabaki na mke wake ndani.
西川さん、これからどうするか考えないと。
いや、もう十
Kumwachia huyu jamaa aondoke ni kitu hatari sana. Atarudi na mfahamu jinsi gani alivyokuwa mkomavu, tena mkakamavu wa ukweli.
あるんじ
ゃ。
Hataweza kutuacha huyu.
以上だ。
でも万が一。
以上だ。
Atatua na yeye, nyamaza bwana. Unanipigia kelele za nini? Nyamazeni huko.
ます。
Mimi mwenyewe najua kwamba nakaribia kufa hapa.
戦い。
Mimi mwenyewe niko na wasiwasi.
分かった。
Wasubiri tu watakapoweza kuletewa huyo Hawila.
Think about the options. About leave.
Hebu tufikirie jinsi gani ya kuweza kumkata huyu jamaa.
I'm not talking about him.
Umemsikia? Anajiangalia mwenyewe huyu jamaa. Tumkache huyu. Tuachane naye. Wanafikiria kumwacha. Wanakuja kuangalia boti, boti haipo. Boti imeshaenda. Boti iko wapi mume wangu?
Didn't.
Anasema boti wameshachukua hawa wajinga. Wameweka mizigo yao yote pembeni. Hawila ndiye atakayekuwa amechukua boti. Oh. Huyu jamaa alitafuta kisu sasa akakabiliana na mtu mwenye bunduki. Hawezi kukata tamaa.
どうだった？
Bwana mkubwa.
いません。
Bwana mkubwa, bwana, boti imeenda.
島にはいなかったんです。
Boti imesepa.
じゃあ、弁は。
嘘ついてたんですよ。手助けしたのもきっとあの人です。
Yaani kwa maana tayari kutakuwa kuna ugumu mkubwa wa kuweza kurudi. Ugumu utakuwa mkubwa kweli kweli wa kuweza kuondoka. Oh! Alichokiona cha busara, kwa sababu mambo yameshaenda ndivyo sivyo, boti imeshachukuliwa, ni wa kumchukua huyu mama. Yoyote atakayeweza kuingilia ni kumchapa tu. Wewe mwanamke na kukua wewe, sogea huko. Sogea.
No, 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 no!
No, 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 no. No, usifanye hivyo. Usitue.
どちらにしろ。下ろしてください。銃を下ろしてください。
Jamaa kaingia faster. Wow. Amewahi bunduki. Kuda dadeki. Mama anajitetea. Woo! Wewe Masu, tuache. Oh, kamchapa risasi Masu. Ah, mwenyekiti kapigwa risasi. Ama unaweza kumuita Beni. Yule Mjapani kampiga risasi mbili. Mama kakamata gongo kampa. Unajua ni komando huyu jamaa. Mama ananyongwa. Mke wake anakosa pumzi kule. Mwanaume kanyanyuka naye katika naye mpaka nje. Damu nyingi zinamvujia lakini akubali. Mgeni kaleta mambo.
I didn't mean for this to happen.
Asikuamaanisha yote yatokee haya. Risasi hamna. Maskini Masu. Masu kashatandikwa risasi ya tumbo. Jamaa alikuwa na silaha nyingi katika nguo yake. Si mwanajeshi lazima ajitetee popote pale anapoenda. Anapambana na mtu mbavu, sijajua kama atamuua. Mwanaume kisu anakirudisha huku huku. Japokuwa yeye alikuwa ni askari lakini hakuweza kupambana na huyu jamaa. Huyu jamaa ni mwanaume.
Ben! Don't do this!
Ben, usimuue huyo, achana naye.
Have to.
Ben, usimuue. Ah, mama sometimes anakuja kusababisha matatizo.
Do it!
Jamaa anasema niue. Niue. Sioni sababu ya mimi kuishi. Kalazimisha kuuawa. Maana alijua sekunde yote muda wote anafuatwa. Wamarekani wanaingia hapa na hawezi kupona. Lazima afe. Ben! Mama alizuia lakini kitu ilikuwa ni ngumu. Hata hivyo Ben naye anaenda chini kwa sababu damu nyingi zimemvuja. Ameshachoka hoi bin Taban. Masu na Beni wako katika hali mbaya.
誰も傷つかないんじゃなかったんですか？元通りに戻るんじゃなかったんですか？島のためってないんですか？
I didn't mean for this to happen.
Sikumaanisha yote haya yatokee. Ila nilichokuwa nakihitaji mimi ni kutoa msaada watu tuondoke. Lakini yote yametokea sasa, mmeuana. Sikumaanisha haya yatokee hivi. Sasa Yoshio anataka kujimaliza kwa sababu yaliyotokea hakuyakusudia. Ila yametokea. Inamuuma sana.
None of this is her fault. It was me. It was all me. I'm sorry.
Anasema jamani, samanini sana. Samanini, nitakuwa nimefanya makosa.
But it isn't be yours.
Ajilipua risasi. Akasema yote nimesababisha mimi. Kwa mipango ilikuwa ni kutaka kutoroka katika kisiwa kabla Wamarekani hawajaingia. Lakini mipango imeenda ndivyo sivyo, wameuana, yeye ndio sababu. Lakini hakutaka kuwamaanisha hivyo. Sasa anajilipua kwa sababu ya yeye. Kwa hayo mambo. Kumbuka Hawala alikwenda kutafuta msaada akiwa katika ile boti, na ana imani msaada asubuhi unafika. Hebu tuone. Lakini kisiwa kilikuwa kina msiba mkubwa. Kisiwa amekufa yule jamaa. Yule kiongozi wao is dead. Haya yote ni ya ukweli, yameweza kujiri mwaka 1941 katika kisiwa hiki ambacho ni moja kati ya visiwa vinavyopatikana katika visiwa vya Hawaii. Asubuhi kumekucha, mama anaona kuna kitu kinakuja maeneo ya pwani, alikipungia ili kije, na zilikuwa ni boti. Boti leo anakuja Mr. Amei, anakuja Mr. Amei yule ambaye alikuwa analeta chakula siku zote kila baada ya wiki, na anakuja na jeshi la Marekani. Jeshi la Marekani likimnasa Mjapani yote hapa, ni kumchukua kama mateka, na nafikiri sidhani kama kuna Mjapani yote kasalia. Amei haraka sana naye pia aliingia ndani ya kanisa kuona janga lililotokea, nani kapona, nani mzima. Mwanamke huyu ambaye alikuwa anamsaidia yule Mjapani na akaleta majanga ndio pekee aliyesalia katika wale wa Japani. Basi alikamatwa akashtakiwa kwa mujibu wa sheria. Anaitwa Irene Hanada, alifungwa takriban miezi 31.
No! Why are you taking him? Why are you taking him?
Sasa kwa nini mnamchukua huyu? Huyu naye Mjapani huyu anaitwa Masu Shitani. Yeye alipelekwa katika makao makuu ya kambi ya jeshi la Kimarekani na alishikiliwa mpaka mwaka 1945 na baadaye aliachiwa baada ya kuonekana hakuwa na tatizo. Kwa hiyo alikaa miaka 4. Kumbe yule jamaa hajapoteza maisha bwana, bado ni mzima. Mr. Mbavu ambaye ni kama kiongozi wao. Yeye Mr. Ben Kahene matibabu yake yalikwenda vizuri na akapokea medali za Purple Heart. Amefanya vizuri sana. Hawila pamoja na Kaelo ilibidi waondoke katika kile kisiwa wakaanza kuishi katika mji wa Hawaii baada ya uvamizi wa ile Pearl Harbor. Ulikuwa nami katika kitu
Mmoja kati ya mastaa wakubwa sana wa filamu duniani ni Jackie Chan, actor wa movie ambaye aliliteka na anaendelea kuliteka soko la filamu duniani kwa kufanya movie kali za aina yake zenye utofauti mkubwa sana na wacheza filamu wengine duniani. Jackie Chan amepata umaarufu mkubwa sana baada ya kuja na staili yake ya comedy kung fu ambayo inaonekana kupendwa sana na kujipatia mashabiki wengi sana duniani. Filamu zake nyingi hazina serious action, ila comedy action ndio zinatawala sana, ambazo zitakufanya ucheke bila kupenda. Jackie Chan pia amewashika sana mashabiki wengi duniani kutokana na filamu zake nyingi anaziandikia stori za kusisimua ambazo haziwezi kumboa shabiki pindi anapoangalia filamu zake. Utofauti mwingine wa filamu zake ni kwamba Jackie Chan ndio mcheza filamu anayeongoza kwa kufanya dangerous stunts katika movie zake, yani kufanya vitendo ambavyo kikawaida huwezi kujaribu hata kidogo, Na hili ndio limemfanya awe star mkubwa sana duniani anayefanya stunt ambazo zinamwongezea ubora sana katika soko lake la filamu. Lakini licha ya kuwa ni mwigizaji ambaye anatisha sana kwa kufanya stunti za hatari katika movie zake, pia ni mcheza movie anayeongoza duniani kwa kuumia zaidi katika mwili wake kutokana na ugumu wa stunti anazozifanya katika filamu zake ambazo nyingi huwa anazibuni na kuzifanya yeye mwenyewe. Jackie Chan amewahi kuumia mara nyingi zaidi katika movie zake. Filamu alizowahi kuumia vibaya ni pamoja na Drunken Master ya mwaka 1978. Katika filamu hiyo alinusurika sana kupoteza jicho lake. Aliumia sana katika jicho lake. Pia aliungua vibaya sana baada ya kupita katika moto mkali wa makaa katika factory waliokuwa wakipigana na maadui zake. Katika filamu ya City Hunter ya mwaka 1993 aliwahi kuumia goti. Who Am I aliumia maungo ya mguu kwa chini. Armor of God ndiyo filamu aliyowahi kuumia vibaya sana kwa kuvunjika fuvu la kichwa baada ya kuruka katika mti, na kwa bahati mbaya mti ukakatika na ilimsababishia kufanyiwa operation na kuwekewa kifaa kichwani kama matibabu. Filamu nyingine aliyowahi kuumia vibaya ni The Police Story ya mwaka 1985 ambayo aliumia vibaya maeneo ya mgongoni katika spinal. Hii ni movie ambayo hata yeye mwenyewe anasema hawezi kuisahau katika interview alizowahi kuzifanya. Hii hapa alikuwa akielezea ugumu wa sini hiyo mpaka kuja kuikamilisha. Hebu tumsikie. Anasema, ilikuwa ni filamu ya Police Story na ni muda mrefu sana jambo hili lilitokea katika stori ya maisha yangu ya filamu. Nilikuwa busy sana bila kujali kuchoka. Tulikuwa tunashuti usiku na mchana project mbalimbali ambazo nyingi mimi mwenyewe ndio nilikuwa director. Nakumbuka katika kushuti filamu hii ya Police Story tulitengeneza nyaya za umeme ambazo tuliweka taa mithili ya taa za Krismasi ambazo zilikuwa na umeme na zilikuwa zinawakawaka. Anasema kabla hajaruka katika taa zile, moja kati ya production team member, mtu wa taa, alimwambia tukufunge kamba na tuweke kitu ambacho kitakusaidia uweze kutua vizuri chini. Kwa kweli aliniongezea hofu sana. Na mtu wa taa ndio aliniambia usijali pindi utapokuwa umeruka. Kama kutakuwa na shida yoyote basi tutazima hizi taa, usijali. Nilikuwa natetemeka sana kwa kuwa chini palikuwa ni mbali sana. Nakumbuka mtu wa taa alikuja kuniwekea kitu katika mfuko wangu kama ishara ya ushindi na kunitakia kila laheri katika ufanyaji wa hiyo sini. Akaniambia, najua huna imani sana na hichi kitu nilichokuwekea, lakini amini. Basi nikakiweka katika mfuko wangu wa suruali. Sikuwa na muda wa kurudi nyuma kujipanga kukimbia ili niruke pale. Ilikuwa ni kuruka nikiwa pale pale, ambapo changamoto kubwa ilikuwa ni kukosa balance kabisa. Kwa kweli niliogopa kweli kweli, sio kidogo, kwa kuwa mimi sio Superman. Baada ya kukaa kidogo katika eneo lile ambalo nilitakiwa kuanza kuruka, nikaanza kudondokewa kama na majimaji hivi, nikashangaa sana. Kumbe lilikuwa ni jasho la kameramani ambaye alikuwa katika position ya kuning'inia takriban masaa mawili akisubiri nifanye ile sini. Walipogundua kama nimepata uoga, wengi walianza kuniambia ruka, unaweza. Na nakumbuka kulikuwa kumetegeshwa kamera 15 kwa ajili ya kushuti sini moja. Na hii nadhani ilivunja rekodi kwa kipindi kile kabisa. Palikuwa na urefu wa futi 400 nilipotakiwa kuruka. Nakumbuka nilisema hapa naenda kufa, maana kulikuwa na utulivu na kila mtu alikuwa akiniangalia mimi peke yangu. Basi nikajirusha katika zile taa na kushuka chini huku nikizivunjavunja zile taa vibaya. Hakuna aliyeamini, hata wasaidizi wangu katika stunt. Nilishtuka sana na nilishangaa sana nguvu nilizotumia kuruka zilitokea wapi na ule ujasiri. Kwa kweli nilikuwa natetemeka miguu yote na nilikuwa na furaha sana kufanikisha ile sini, japo ilikuwa ni ngumu sana na changamoto sana. Niliumia sana katika mikono, nilichubuka pia kutokana na shoti ya nyaya za umeme zile. Mikono yangu ilikuwa inatetemeka sana na nilikuwa nashindwa hata kukunja vidole. Pia nilijikuta mwili wangu wote hauna nguvu kabisa, hata kutembea ilikuwa ni shida kutokana na shoti niliyopigwa. Nadhani sekunde chache pia nilizotumia kushuti pale, mwili wangu ulitumia nguvu zote.